Karibu sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima pamoja na gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Na katika magazeti ya kimichezo nayo magazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni changamoto shule zikifunguliwa, madarasa madawati ya wakero kwa shule nyingi nchini, wazazi wadaiwa vyeti vya kuzaliwa vya watoto wao, DC aagiza wazazi kuchangia chakula ili watoto waweze kula shuleni. Katika habari nyingine, utata watawala wizi wa vifaa vya NIDA Arusha, habari ni katika ukurasa wa ndani. Rais Trump ang'aka Iraq kutangaza kutimua majeshi ya nje na ijue mikoa inayoongoza kwa wanafunzi watukutu. Hilo ni jarida la elimu, habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia utata watawala wizi wa vifaa vya NIDA Arusha. Wanafunzi 97 wa Sheikh Bura kuendelea kusomeshwa. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, habari kuu ni Mkongo Yanga aitaka Simba. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Tanzania ya ng'ara Tennis Afrika, Man United Man City ni kisasi tu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni mbunge CCM adaiwa kuibiwa milioni 440, anayetuhumiwa kumuingiza mjini aburuzwa kortini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Utata mtupu, wizi vifaa NIDA, mbaroni kufukua kaburi la mtoto, mzazi ashtakiwa kwa kukeketa watoto watatu. Mazungumzo DPP kigogo wa TAKUKURU yavunjika. RC aamuru kung'olewa mabango yanayodai kutibu nguvu za kiume. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba Yanga vitani Mapinduzi, zapania kuipoka kombe Azam, zapeleka vikosi kamili zikishuka dimbani Pemba pamoja na Unguja. Striker mpya Yanga usipime. Madrid yajiandaa kumnasa Werner. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni sinema wizi vifaa NIDA vya sakwa kila kona, wawili watiwa mbaroni. DPP kigogo TAKUKURU washindwa kuwafikiana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Baba kortini kwa kukeketa binti zake. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Bobi Wine akamatwa akianza mipango ya urais. Dr. Shein anasema Zanzibar inatekeleza uchumi wa bluu. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, habari kuu ni Simba Yanga vitani leo kombe la Mapinduzi. Diamond atua Misri kunogesha tuzo za CAF. Shishimbi asema huwa napandwa na mzuka mechi kubwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni sakata la korosho la kwamisha watoto 1695 washindwa kuanza masomo. Kumradhi. Sakata la korosho la kwamisha watoto 1695 washindwa kuanza masomo, wakurugenzi waeleze changamoto. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Iran wauza kichwa cha Trump dola milioni 80. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini mashine za NIDA zaibwa, kazi ya uandikishaji vitambulisho vya uraia ya kwama. Wanafunzi 270 wasomea chini ya mti. Ofisa polisi wafanyabiashara kortini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili Tanzania Daima ni kicheko tu Jangwani, washusha kifaa kipya Molinga ndo basi tena. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia Simba Pemba, Yanga Unguja leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Gazeti la Uhuru ukweli daima, walioiba vifaa NIDA wapewa siku 3, wakikamatwa watafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Ofisa wa polisi wenzake watatu kizimbani kwa kulisababishia jeshi la polisi hasara ya milioni 798. Mwili wa mvuvi aliyepotea baharini wapatikana. Mbunge awaonya maafisa wanaopika hesabu. Watu 14 mbaroni kwa kukutwa na nyara za serikali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dr. Shein akueleza kasi safari ya kumaliza kero. Mtazamaji, magazeti ya kimichezo ninayo hapa, gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni bilionea Yanga Sports Club hatani, nyota wapya wampya jeuri sasa kumwaga mamilioni kusuka mfumo wa kisasa, yule winga kashuka na mzuka mpya. Na Bonyanga Ituku mara baada ya kutua Dar es Salaam jana alfajiri akapiga stori akichimba mkwara kuwa ametua Yanga kamili. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Sven apangua kikosi Simba, Salamba simu ya PM ilinipeleka Namungo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia Manchester Derby nusu finali Carabao Cup ni Manchester United dhidi ya Man City. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia baba lao kumradhi, balaa zito Solskjaer, Guardiola na leo tena. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Barcelona yaongezeka vita ya kumng'oa Traore Wolves. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Yanga pigeni kelele, King Kibadeni amtabiria makubwa striker Jangwani, na kifaa kingine cha tua mabosi watema cheche, Mo Dewji aibua jambo Simba, kazi ipo. Kombe la Mapinduzi, wachezaji wa hapa kumfuta machozi, Mtibwa yatinga nusu fainali Mapinduzi, ajibu gumzo Pemba, Diamond kunogesha tuzo za CAF. Ni Man United dhidi ya Man City leo, ukikaa kizembe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na ukurasa wa mwisho kumeandikwa atalia mtu, ni Man U dhidi ya Man City leo, ukikaa kizembe unapewa ya chembe. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ronaldo aondoka na mpira, Zlatan anacheza dakika 35 na Bale Benzema nao kuikosa Super Copa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mtazamaji, na kufikia hapa ndiyo mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru, Ukweli Daima. Lakini katika magazeti ya kimichezo nilikuwa na magazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa itakuwa ni mada ya siku ya leo na Jamal Hashim.